James, samahani, nilikuwa naomba unisaidie na simu yako kidogo tu, kuna kitu nataka niangalie.
Simu yangu? Wewe ulianza lini mazoea na mimi?
Ah, ni basi, achana nayo tu. Ni basi.
Naona nambari unaopiga inapatikana, tatizo ipokelewi. Jichanganye.
Mara nyingi wanapenda kupitia hapa, sawa. Mara nyingi wakipita na wenzake wao wanapenda kubaki nyuma, so unatakiwa kuwa makini, sawa. Akipita na wenzake unamuita yeye anabaki, alafu wengine wanaenda, sawa. Tokea.
Dori, mbona siku hizi James anakuchukia sana? Kwani kuna nini?
Wewe umejuaje?
Mambo mengine si lazima ukuwe mpelelezi, wayaona tu.
Aya, sawa, nimekuelewa. Lakini wajua kuna wakati James alinikatia nikamkataa. Labda hiyo ndio inaweza kuwa sababu.
Ukamkataa? Ah, mbona James hana baya? Ila sawa, ni maagizo ya moyo wako. Wanasema kwako ukiona uvundo, kwa wengine ni marashi.
Sasa waenda wapi?
Naenda kwa James, nikamliwazi.
Poa. Najua umekuja kuniletea habari za uongo.
Habari gani hizo?
Eti nilimkatia akanikataa.
Nani?
Doris. Alikwambia nilimkatia, alafu nikamkataa. Alafu kwa taarifa yako, siko tayari kupokea ombi lako.
Na umejuaje?
Hello? Sawa, nakuja.
James, ulipaswa kuwa wapi kwa sasa?
Haijalishi niko wapi na ningekuwa wapi, muhimu ni kutimiza lengo langu.
Lengo? Una lengo gani kufikia sasa?
Nina malengo mawili. Nisubiri.
Kufuli.
Kufuli?
Ndiyo, kufuli.
Sasa inamaanisha nini?
Inamaanisha
Huwezi kumpata kwani ajihusishi na mapenzi.
Sasa mganga, utanisaidiaje ama natakiwa nifanyeje?
Andika jina lake na weke hapo. Huyu kijana inamaanisha amekufa.
Amekufa kivipi?
Ima, siwezi kusaidia tena. Usaidizi wangu umeishi hapo kwa sasa. Kwa hiyo ningeomba uondoke, utafute usaidizi kwingine. Toka kilingeni kwangu.
Kitu gani hicho Tifu?
Kwani James alitusikia tulivyokuwa tuongea? Sababu aliniambia kila kitu tulichoongea.
We, alijuaje? Maana hata tulivyokuwa tuongea yeye hakuwa.
Mimi mwenyewe nashangaa. Lakini inavyoonyesha yule mtu si mtu wa kawaida. Alafu mbona aliambia hajakukatia? Wewe mwenyewe ni muongo tu.
Wewe hujui wanaume wewe. Mwanaume anaweza kuwa yasema hivyo lakini yuwadanganya tu. Na ukiona yuanza kusema kukwambia hivyo, basi ujue yakutaka hata wewe.
Ah, Mimi mwenyewe nangoja nini?
Jipange dada.
Wewe jikwae.
Haya.
Yaani kuna muda watu kila wakati tunataka kutafuta maneno. Eh? Upige nao kelele tu safari hata nikoma. Wenyewe sina salamu wala sina kalamu. Mpaka sasa hivi dada yenu nimechoka. Nimechoka kuvumilia. Naomba utoe kwenye nyumba yangu, nataka kubana. Kuna mpangaji mwingine anataka kuingia, naona kweli ya kushinda kukulipa. Naona mpaka sasa nyumba yangu imekushinda, na kama umechoka toka nje nitie kufuli nyumba yangu. Hivi naongea nawe ama naongea na Bobo?
Hello.
Kuna 300,000 nimekutumia, nahisi zitakusaidia.
300,000? Weka namba.
Namba tena?
Hizo ni za miezi 5. Nadhani utashinda kunisumbua tena hadi mwezi wa 12.
Na naona bahati, lakini hilo pangechimbika hapo. Kwa sababu kunichangia tofali wala mchanga. Na watu wengine bwana. Kila nyumba za tayari kulipa mtaki na kukaa mwataka. Una bahati wewe. Sasa nachanganyikiwa sijui vipi tena wapi.
Hello.
Hongera kwa kulipa kodi.
Wewe nani? Hello.
Hello.
Umemwona Ima akipita? Vipi? Nimshughulikie?
Hapana, achana naye.
Shangazi, nimekuja kwako. Nataka unisaidie jambo. Jambo gani? Kama unavyojua, nampenda sana James.
Lakini hataki kunisikiza hata kidogo.
James?
Ndiyo, James wa Sebastian.
Sebastian hana mtoto anayeitwa James. Wewe unamzungumzia nani?
Sebastian wa kina Matata.
Sebastian ni mtoto wa mzee Poti, ana watoto wawili wa kiume, mmoja wa kike. Hawa wa kiume mmoja anaitwa Bobby ni wa babu yake. Huyu mwingine alikuwa wa mama tofauti. Sikuwahi kufanikiwa kumjua jina, kwani waliishi huko Jongo kwa babu yake mzaa mama yake. Labda huyo ndio.
Sidhani, lakini huyo unayemzungumzia wewe bado anasoma?
Hapana, alimaliza mwaka mmoja na dada yako Warda.
Kikweli nachanganyikiwa, hata sijui nikuelezee nini tena shangazi.
Usijali, mimi nitakusaidia. Unanijua vyema huwa sibahatiki kiupande wangu.
Nakuelewa.
Naitwa Mema, mama la Kusenyenge.
Sanura, hongera kwa kupanda dau. Naona siku hizi umepanda chati mpaka unalipa nyumba miezi 5 mfululizo. Si ajabu. Wanasema chezea mshahara na usichezee kazi. Naona umeshaanza kuchezea mshahara, kilichobaki ni kazi. Hiyo ndo kazi, na si kazi tu, bali kazi kazini. Majibu yanatakikana kufikia leo jioni. Sijui umenielewa?